Shinda leo dhidi ya Mtibwa Sugar, labda unazungumzaje ushindi huu baada ya kuwa na eka eka nyingi sana?
Ya, naweza kusema kwamba malengo yetu sisi makubwa ni kwamba tunataka tuchukue ubingwa. Kwa hiyo ushindi wa leo ni kwamba ni mwendelezo wa malengo yetu hayo, kwa sababu huwezi kuwa na malengo ya kuchukua ubingwa wakati timu haifanyi vizuri. Kwa hiyo tumeona timu yetu imefanya vizuri leo, pamoja na kwamba tulikuwa tumeandamwa na sare ambazo zilikuwa ni za mfululizo, kitu ambacho kilileta sintofahamu nafikiri kwa washabiki wetu na wapenzi wetu na wanachama wetu, lakini nafikiri mwalimu ametumia advantage ya kuweza kurekebisha katika benchi lake la ufundi. Tumeona leo jinsi ambavyo timu imebadilika, imecheza vizuri, na katika substitution ambayo mwalimu ameifanya kiufundi na yenyewe ikafanya timu iweze kachangamka zaidi na baadaye tukapata matokeo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba bado malengo yetu yako pale, na washabiki wetu na wapenzi wetu na wanachama wetu waendelee kutoa support kwenye timu, na sisi kama viongozi tutaendelea kusimamia klabu yetu na kusimamia timu na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu ya kuwapa na Yanga furaha.
Ndio, timu yenu kama unavyosema kiufundi ilikuwa vizuri na mlicheza vizuri, lakini kwa upande ambao mlitolea tamko kama kwa upande wa marefali tunaona nao walichezesha vizuri, labda kwa sababu ni ya mashinikizo mlioyatoa ama marefa wanafanyaga makusudi.
Nikisema labda ni shinikizo ambalo nimelitoa, inawezekana nikawa simtendee haki mwamuzi. Inaweza nikasema tu kwamba nampongeza mwamuzi pamoja na wenzake wa pembeni, wamekuwa wako very fair. Makosa ya kibinadamu yalikuwepo ambayo labda hayakuwa makubwa na kuleta madhara kwa pande zote mbili, na hakuna timu ambayo labda inaweza kusema kwamba inaweza kalalamika kwamba imepoteza pointi au ilikuwa ifunge au ifungwe kutokana na maamuzi. Nasema tu kwamba maamuzi ni ya kibinadamu, haikuwa 100% kwamba amefanya vizuri, lakini nasema kwamba nimpongeze na pia niseme kwamba waamuzi waendelee kuiga mfano kama mwamuzi huyu ambaye amefanya kazi kubwa sana leo.
Ndio, labda TFF wametoa tamko lolote kwamba kuwajibu?
Hapana, kwa sababu sisi tunakwenda kwa maandishi. Baada ya kuwa tumepeleka barua za malalamiko yote ambayo uliona tumeyazungumza jana na barua tumeshazipeleka, kwa ni matumaini yetu makubwa kwamba kama mtu amekuandikia barua ni vizuri umjibu ili aweze kujua kama amekosea mahali au labda kuna jambo lake linafanyiwa kazi, basi inakuwa ndio maana ya mawasiliano. Sisi ni wanachama wake, kwa hiyo yeye ni baba, sisi ni watoto wake, kwa ni vizuri mawasiliano yawe mazuri kati ya baba na mtoto, kwa maana ya mwanachama na yeye ambaye ndo ameshikilia mpira wetu.
Shukrani sana Lugano.
Asante, nashukuru.